Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN siku hii ya Jumatatu. Ni furaha kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe katika siku hii ambapo katika sehemu ya swala nyeti hii leo tunazungumzia swala la kufadhili asasi zinazopambana na ufisadi, na tunakuuliza, je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Kumbuka siku ya Alhamisi wiki hii bajeti itasomwa bungeni na waziri wa fedha Henry Rotich. Kwa hivyo tunakuuliza kama kuna haja ya kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi. Tueleze ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, tuambie jina lako, pia unatutumia arafa kutoka wapi. Lakini kabla ya kufika katika sehemu yetu ya mdahalo, kwanza tupate vidokezo.
As a rape survivor, it's a very personal fight, and I come here to speak not because someone has told me to, but because I know what it means to go through that.
Wanawake waandamana hadi katika shule ya Moi Girls Kibra wakitaka washukiwa wa kitendo cha ubakaji shuleni humo kukamatwa.
Yeye hata mwenyewe alikiri ya kwamba yeye hajui kama hawa watu wanafurishwa.
Zaidi ya maskwota 500 huko Mogotio waandamana na kufunga barabara wakipinga kuhamishwa katika eneo hilo.
Darasa la sita, la tano kurudi nyuma mpaka darasa la kwanza. Watoto hawana mahali pa kukaa.
Wanafunzi wa shule moja huko Trans Nzoia wagura kutokana na mazingira magumu ya masomo. Na katika swala nyeti hii leo tunajadili ufadhili wa asasi zinazopambana na ufisadi nchini Kenya. Tuanze na taarifa zetu kuu hii leo. Wanaharakati wanaopinga dhulma za jinsia wameandamana jijini Nairobi kulaani ubakaji unaodaiwa kufanyika katika shule ya wasichana ya Moi Girls hapa jijini. Kundi hilo kwa jina Tuko Nawe linawahusisha wanawake walio manusura wa ubakaji. Wanadai kutiwa uchungu na masaibu yanayowaandama wanafunzi wa shule hiyo ya Moi Girls. Maandamano yao yaliishia katika makao makuu ya Wizara ya Elimu walikowasilisha barua ya malalamishi yao. Wanaitaka idara ya upelelezi kuharakisha uchunguzi ili kuwanasa wote waliohusika, mbali na kushinikiza utoaji wa ripoti kuhusu vipimo vya DNA vya washukiwa.
For the teachers na wale ambao walihusika, we want the result tabled. Tuambiwe ni nani, kama ni perpetrator from out atafutwe, kwa sababu that process ya kuheal is a very difficult one.
Rape is now becoming a norm. Corruption has become a norm. We shall not allow rape to become a norm.
For us, this is very personal. As an individual and as a rape survivor, it's a very personal fight, and I come here to speak not because someone has told me to, but because I know what it means to go through that, and I know what it means when you have to live with everything that happens to you after this. So for me, fundamentally, justice for these girls is justice for all girls across the world.
Specifically reach out to the girls of Moi Girls School and tell them you are not alone. Niko na wewe. We affirm the girls who had undergone this gross attack of rape and want them to know that we are with them, that we shall seek justice, accountability and fairness on their behalf.
We, the hashtag Niko na Wewe campaign, therefore call upon the Ministry of Education to conduct a thorough security audit in all girls' schools across the country to ascertain the safety and security of our girls. The Moi Girls case serves as a reminder to the public that the entire nation of the prevalence of rape in schools and especially boarding schools. The security audit is key to ensure that the girls in the school are not burdened with sexual violence and other forms of violence. Arrest, prosecute, and convict all perpetrators and accomplices. Up to now, there has no arrest yet.
Tukiachana na hayo, huenda seneta wa Baringo Gideon Moi na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wakashirikiana kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika shughuli ya kuchangisha pesa katika kanisa la AIC NU kwa mwaliko wa seneta wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Tiaty William Kamket amesema kuwa Musyoka na Gideon ni washiriki wa karibu wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kamket amesema kuwa mzee Moi alimtuma na salamu za Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa waziri katika utawala wa rais mstaafu.
Anataka kuongea na Mheshimiwa Kalonzo wasikizane kiwazee.
Si maneno baada ya Uhuru kumaliza taenda aje? Taenda Ukambani ama itakuja kwa huyo kijana ya Nyayo ama itaenda namna gani? Si tuongee tukae. Hiyo ndio message nimekuja naye leo.
The only ticket, na mimi nasema nikiwa kiongozi na nikiwa mzee wa kanisa, ile tikiti ambayo itakuja kukomboa hii Kenya yetu ya uongozi at the top, hiyo tiketi ndani yake haiwezekani kama Stephen Kalonzo Musyoka yuko hapo ndani.
Tukiachana na hayo, wafanyikazi wapatao 500 wa shamba la Makonge katika eneo la Mogotio wamelalamikia mipango ya kufurushwa kwa lazima kutoka eneo hilo wanalodai kuwa limekuwa makao yao kwa siku nyingi. Sehemu ya barabara ya Marigat Nakuru ilifungwa asubuhi, wafanyikazi hao wakiandamana na kuwalaumu wasimamizi wao wanaodai wamewanyima haki. Waliandamana kupinga mpango wa kuwatimua kutoka eneo la Athinai ambalo kwa miaka mingi limekuwa makao yao.
Squatter ni Mr. Vakis na ni marehemu kwa sasa. Akaja huyo Arion ambaye sasa yeye hata mwenyewe alikiri ya kwamba yeye hajui kama hao watu wanafurishwa, ni Moses Kabaragei ndio anafurisha na hiyo tumekataana na yeye na serikali pia, ndio maana tukaita serikali ili waweze kulisikia malilio yetu.
Kuna kitu moja ambaye sisi kama raia wa Athenai tunadhulumiwa na serikali na raia wa area hii, na hatujui tutasaidiwa vipi na serikali.
This was the first time to meet with them. They were complaining about the demolition of the houses and their plots. We have agreed with them that they give us 12-member committee so that we can address their issues the way they have raised there. And we have agreed by tomorrow morning we'll meet with them and give us that chronology event so that we can see the way forward.
Tukisalia na masuala ya maandamano, lakini sasa hapa jijini, wahudumu wa hoteli ya Laico Regency hapa jijini Nairobi wameandamana kulalamikia usimamizi mbaya wa hoteli hiyo, huku wakidai mazingira duni ya kazi, mbali na baadhi ya wafanyikazi wa kigeni kukosa kulipa kodi. Masaibu ya hoteli hii yanaonekana kuchipuka tena baada ya kuuzwa kwa wawekezaji wa Libya mwaka wa 2008 katika hali iliyozingirwa na utata chini ya waziri wa fedha wa enzi hizo Amos Kimunya. Hoteli hiyo ilikuwa ikiitwa Grand Regency kabla ya kuuzwa.
We are here today because it's a day that we want to make things work in Laico Regency Hotel. We have been working there under difficult situation, under dictatorship. The management have refused to give us our 10%, which was negotiated by CBA, Mother Union, and the management and the hotel keepers. For the last 8 months, we have been asking for that 10%. They have not been able to give us. Another issue that we have been having with this management is about when they deduct our money from our payslip, they don't submit that our money to the relevant authority. Like
Mimi ni aliyekuwa mfanyikazi wa Laico. Nilikuwa msimamizi wa wafanyikazi, na wakati tulipoungana pamoja kama wafanyikazi tukashikana pamoja ili tukaweza kuenda kutatua shida ya wafanyikazi pale na wakuu wa wenye kampuni. Katika ile ofisi tulipokuwa chini tukikaa tunapoongea, tulitiwa polisi kwa maana hawataki kusikia mambo yoyote kuhusiana na pesa ama kutoa mshahara ya wafanyikazi. Kuna mshahara ambayo imekaa hapo katika kutoka mwaka iliyopita hadi sasa haijailipwa. Mahoteli wengine wamelipa watu wao, lakini hii hoteli yetu hatujalipwa chochote, staff hawajalipwa pesa yao. Ndio maana tulienda pale kuongea nao, na ni maneno hatukuongea mara ya kwanza, ni kitu tumekuwa tukiongea kutoka mwaka iliyopita. Ilivyofika hii mwaka, walipoona tulikuwa tumesikizana ya kwamba watalipa hii pesa April, but ilipofika April wakadinda wakasema hawatalipa hiyo pesa. Ndio tulipoenda kuwauliza kwa nini tena wanabadilisha jinsi tulivyoagana. Baadaye tulipokaa pale tunapoongea, wakatuambia tukae hapo chini, wakiconsult, wakiulizana vile hii pesa itakuja kulipwa. Tulipokaa pale chini tukiongojea, ile kitu tuliona ni polisi walikuja hapo kutushika. Tulishikwa, tukapelekwa ndani Central Police Station na tukaambiwa sisi ni terrorist. Hiyo ndio lugha nilisikia ikitumika pale. Baadaye tulichajiwa for creating disturbance kwa hoteli. Sasa tukuelewa tuli create disturbance kivipi, ile hali tulienda kuitisha haki ya wafanyikazi.
Kwingineko, mazingira duni ya masomo shuleni yamesababisha wanafunzi wengi kuacha shule katika shule ya Ferdinand Kevin, eneo bunge la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia. Shule hiyo imekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, lakini kufikia sasa wamebaki wanafunzi 500 kati ya zaidi ya wanafunzi 700. Wanafunzi hawa huketi kwenye sakafu, hali ambayo imesababisha idadi kubwa kuacha shule. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, hali hii imechangiwa na mgao mdogo wa fedha unaotoka serikalini. Wamemtaka mbunge wa eneo hilo Ferdinand Wanyonyi kusaidia shule hiyo kupitia kwa fedha za maeneo bunge ili kunusuru hali ya shule hiyo.
Nitasema kwamba hatuna vifaa vya kutosha. Tukianzia tuseme kwa dawati, unakuta shule yetu imefikia darasa la 7 na tamu ya kwanza yote watoto karibu nusu ya darasa walikuwa wanakaa kwa sakafu, hawajakuwa na madawati. Na darasa hizi zingine ukiangalia darasa la 6, la 5 kurudi nyuma mpaka darasa la kwanza, watoto hawana mahali pa kukaa, hatuna dawati kwa darasa. Na kwa sababu area ina poverty ya hali ya juu, unakuta kwamba tuna kwa mfano hata fencing ya shamba, tulikuwa tumefence shamba hii, lakini si unaona saa hii hatuna post ya fence. Ni kwa sababu ya vandalism kutoka kwa community, ni kwa vile watu poverty iko high kabisa.
Je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Ndiyo swala ambalo tunalijadili kwenye swala nyeti. Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tuambie kama katika bajeti ambayo tunatarajia isomwe siku ya Alhamisi na waziri wa fedha Henry Rotich, kama unadhani kuwa mgao wa fedha zaidi unapaswa kuelekezwa katika asasi zile zinazopambana na ufisadi. Kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, tutakuwa tunaungana na wakili Danstan Omari ili kuweza kuchanganua masuala haya kwa kina. Usiondoke.